على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. معاشر المؤمنين، ndugu zangu waumini, kwanza nikimuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Nausia nafsi yangu kwanza pamoja na zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ya leo ni mwendelezo wa maudhui ambayo kwamba nilikuwa nayo katika Ijumaa ya nyuma kabla ya juzi, nayo ilikuwa ni maudhui ambayo yataallaqu bijarimati zina, ni maudhui ambayo inafungamana na uovu wa uzinifu. Maudhui hii tuliigusa kwa mwanzo kabisa, na leo natarajia kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuikamilisha kwa pale ambapo kwamba pamesalia. Lakini kabla niingie moja kwa moja katika sehemu iliyosalia, nigusie hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, namna alivyowahimiza masahaba zake na umma wa Kiislamu juu ya sala zima la mpangilio wa ibada hii ya sala, ima ni sala ya Ijumaa ama sala nyingine yoyote. Hadithi kaipokea al-Imam Muslim katika nambari 2868. Mtume akisema, lau ya'lamu nnasu ma fi nidai wa safu al-awwal, lau watu wangelikuwa wanafahamu zile fadhila ambazo zinapatikaniwa katika adhan na safu ya kwanza, thumma lam yajidu, alafu mmoja katika hao watu wakose safu ya kwanza na vile vile ama wakose adhan iwapate bado hawajafika msikitini. Muislamu afike msikitini adhani ikishaadhiniwa, kaikosa hiyo. Muislamu afike msikitini safu ya kwanza shajaa, kaikosa hiyo. Ama amekuja lakini ile safu ya kwanza kwake ilikuwa kero kutoka azaliwe, haipendi kamwe. Kuna watu katika hii dunia wao hawapendi mahesabu ya kukaa mbele hata siku moja, si msikitini, sio kwenye matatu, wala hata kwenye vikao vya nyumbani kwao. Watu wakishakaa vikao vya family yeo ukaa nyuma ya wenzake. Sasa Mtume anasema lau hawa watu wangelikuwa wanajua ule ubora ulioko ndani ya adhani, kwa sababu adhani inapoadhiniwa na Muislamu akawa ni mwenye kuitikia adhani na mwisho akaomba na dua, huwaga kuna dakika chache kabla ya iqama. Zile dakika chache huwa ni maqamu istijabati lidua, ni sehemu maalumu spesheli ya kuitikiwa dua. Kwa hiyo Muislamu akafika msikitini, adhana imeadhiniwa, yuko pale ndani, akanyanyua mikono yake na maombi yake ya dunia yake na akhira yake kwa Allah, ni sehemu ya dua kuitikiwa hapo. Ubora wa kwanza. Na ama hii safu ya kwanza katika msikiti, swala yoyote, Mtume anasema thumma lam yajidu, alafu mtu aikosa safu hiyo, Illa an yastahimu alayhi lastahamu, isipokuwa ikawa safu hiyo inapatikaniwa kwa mzozano wa kura, yani mpaka uchaguliwe ndio upate safu hiyo, basi wangefanya hivyo kwa sababu ya uzito wake. Walau ya'lamuna ma fi tahjiri. Kisha Mtume akatuambia tena kwenye hadithi hiyo hiyo, na lau pia wangefahamu, wangejua umuhimu wa kufika mapema msikitini, sio kuchelewa. Umuhimu wa kufika mapema kwa wakati msikitini kwenye swala, lastabaqu ilaihi, wangeshindana kwenye jambo zima la kufika msikitini mapema. Yani sisi tungeshindana, kila mmoja atakafika wa kwanza msikitini. Walau ya'lamuna ma fil itmati wasubhi, na lau pia wangejua ule ubora ulioko kwenye salatul isha na sala ya alfajiri, la atauhuma walau habwan, basi wangeliziendea swala hizo mbili kwa nguvu, hata kama ni kwa kutambaa. Bimaana hata kama ni wagonjwa kiasi gani, mtu hawezi kutembea, lakini salatul fajr na salatul isha isingekuwa wao wana hoja ya kubakia nyuma eti wanakosa sala hizo, lakini ni kwa sababu hatujui. Ndio maana inaadhiniwa adhani ya salatul jumaa na khutba, bado Muislamu anazembea zembea kule nje. Wakati adhani ikiadhiniwa, wale malaika wanaoandika records ya wa kwanza na wa pili na watatu watangulia msikitini, wale malaika tawawu suhuf, zile kurasa uzifunga, nao wakaingia kwenye safu, yastami'una dhikra, nao wakawa tayari kusikiliza khutba. Kwa hiyo tungefahamu ubora wa adhani, isingetupata adhani ya siku ya Ijumaa ikawa bado tuko bizi na ashghal za dunia, dunia ambayo wakati wowote tunaweza tukaiacha, na kile ambacho kimetuweka bize kikachukuliwa na wengine na wakakitumia visivyo. Lau tungejua. Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo nikirudi moja kwa moja kwenye hutuba yetu na mwendelezo wa hutuba hii juu ya uovu wa zinaa, tulitangulia kuichukua nukuu ya wanachuoni wakatuambia uzinifu ni nini. Neno hili huwa linaashiriwa iqamatu ilaqatun jinsiyatun baina shakhsaini, ni kupatikaniwa mafungamano ya kijinsia baina ya watu aina mbili, biduni zawaj, tena pasi na ndoa au kuolewa au kuoa. Wayutabaru, na linazingatiwa tendo hili la uzinifu fi iddati adyanin, katika dini mbalimbali, dini ya Kiyahudi, dini ya Kinasara na dini ya Uislamu. Na hata washirikina nao pia huenda wakatoa makatazo ya uzinifu pamoja na shirki yao. Likihesabiwa tukio hili au tendo hili katika dini mbalimbali, fi'lan muharraman, ya kwamba ni tendo la haramu, kwa hiyo halina nafasi. Wa ghairu akhlaqi, na ni tendo ambalo ni kinyume cha tabia njema, pamoja kwamba kwetu leo limekuwa la kawaida na watu kucheleweshwa kuozeshwa kwa sababu ya gharama. Watu wanachelewa kuozeshwa kwa sababu ya gharama, na watu wakaozeshwa upesi kwa sababu washajazana ujauzito. Tendo hili linazingatiwa kwamba katika mfumo wote wa dini zote ni tendo la haramu.
Wala sio tendo la tabia njema, wala hata kidini pia. Hii ni taarifu ya wana wa chuoni. Kwa hivyo tendo hili halina nafasi kwa yeyote. Tukaishiria kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia, idha zana alabdu, pindi mtu anapozini, ama ni mwanamke au mwanamume, kharaja minhu limanu, imani utoka kwenye moyo wake, imani utolewa ama uvuka kwenye kiwiliwili chake kwa jumla. Fakana kadhillatin ala rasi, kisha imani hiyo inakuwa kama mfano wa kivuli juu ya kichwa chake. Thumma idha aqlaa rajaa ilayhi liman, pale atakapomaliza tendo lake hilo ndipo imani inarudi. Yani kana kwamba ni umeme unatoweka, kisha muda wake ukifika huko ukishatengenezwa unarudi. Kwa hiyo zinaa inavua imani, imani inakaa nje mpaka mtu amalizane na uchafu huo, ndio imani irudi pahali pake. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ama leo tunaichukua hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, anasema Ibn Mas'ud, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe Mtume wa Allah, ayu dhanbin a'zamu inda Allahi ta'ala, ni dhambi gani ambayo ni nzito zaidi mbele ya Allah? Ibn Mas'ud huyu anamuuliza Mtume moja kwa moja, ni uovu gani ambao umekuwa na uzito zaidi mbele ya Allah? Qal, Mtume akasema kumwambia sahaba wake Ibn Mas'ud, an taj'ala lillahi niddan, uovu wa kwanza ni kumjalia Allah kuwa na viungu vingine, bimaana ni ushirikina. Hii ndiyo sehemu ya kwanza kabisa ambayo ni mbaya kweli kweli. Wa huwa khalaqaka, na uovu huu unakuwa mzito zaidi kwa sababu unamwekea Allah vijimungu vyengine, na wakati uumbaji wa kwako kautengeneza Allah. Allah ndiye kakuumba wewe. Wal khaliqu li hadhihi al-ashya, na tukizingatia kwamba muumbaji wa vitu vyote tunavyoviona tusivyoviona, huwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye anastahiki kuabudiwa. Allah anastahiki kuelekezewa ibada zote. Kwa hiyo jarima iliyokuwa nzito zaidi ya zote ni kuelekeza ibada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Faqultu, Ibn Mas'ud anasema tena nikasema, inna dhalika la adhim ya Rasulullah, hilo basi hakika ni kubwa mno la kumshirikisha Allah. Thumma ay, kisha kuna gani lengine linafuatia hii kwa uzito? Kasema an taqtula waladaka khashyata an yut'ima ma'ak, au an taqtula walidaka khashyata an ta'kula ma'ak, ni kumuua mzazi wako au mtoto wako kwa hofu ya kula pamoja na wewe. Maisha ni magumu haya. Hili nalo ni kubwa mno. Kisha sahaba kauliza tena langine gani? Mtume akamwambia antaznia bihalilati jarika, ni kuzini na mke wa jirani yako. Zinaa hii ya mtu kuzini na mke wa jirani yake au na mume wa jirani yake, Nalo ni kubwa mno hilo. Yani inafikia ukomo pahali ya kwamba mtu furaha yake ya uovu wa uzinifu ni kulitenda tukio hilo kwa mke wa rafiki yake au jirani yake, anasali naye tena, alivyokuwa na roho ngumu, anapanga safu pamoja naye vizuri, na huenda pia asubuhi wanapigiana simu, na njoo twende mazoezi, yani anamuita bwana we yule anayezini naye, wanafanya mazoezi pamoja. Istikbaran fil ardi wa makra sayyi, yani nafikia pahali mtu anakuwa jeuri kwenye ardhi hii na vitimbi vya madhambi na uovu anavifanya, pamoja kwamba kule kuzini naye ni uovu mkubwa, alafu anamfanyia usuhuba yule bwana ambaye anazini naye mke wake, anamfanyia urafiki mzito sana mpaka anashindwa. Na hizi ni hali ambazo zipo, ni matukio ambayo yapo kwamba huyu mke si wa jirani peke yake, ni wa rafiki yake. Hili nalo ni kubwa mno. Mtume alayhi salatu wassalam anamueleza sahaba wake, faanzala Allahu azza wa jalla tasdiqa dhalika, Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'ani kusadikisha hili la Mtume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu subhanahu anasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhanan illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Aya hizi Mwenyezi Mungu amezileta kuyasadikisha maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam, ya kwamba yaliyonukuliwa hapa ni miongoni mwa jaraim al-azima, ni miongoni mwa yale makosa makubwa mno. Mwenyezi Mungu akatoa usadikisho wa maneno hayo, walladhina la yad'una ma Allah, na wale wanadamu na Waislamu na walimwengu ambao hawaabudu hawaombi pamoja na Allah ilahan akhar, Mungu mwingine, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wale ambao hawaui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa kwake ila kwa haki ambayo inafaa kuuawa kwa nafsi hiyo. Wala yaznuna, na wala hawazini. Waman yafal dhalika, na yule atakayefanya hayo ya ushirikina ama ya mauaji au ya uzinzi, atakayefanya haya yalqa athama, Allah anasema watakutana na makosa na madhambi watakutana nayo. Yudhaaf lahu aladhaba yawma alqiyama, wataregeshewa adhabu maradufu siku ya Kiyama. Wayakhlud fihi muhanan, na watabakia humo haqiran dhalilan, hali ya kuwa wametwezwa madhalili kabisa, hawana maana. Watabakia kwenye adhabu muhanan, kwa kipindi kirefu, haqiran dhalilan, tena hali ya kuwa wamedharauliwa kabisa, tena wakiwa madhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunajifurisha vifua na kuweka na record. Muislam anaweka record, sio record ya amalu saliha, Anaweka rekodi ya majina ya wale wote ambao kwamba shawahi kutembea nao mara moja, mara mbili au zaidi ya mara 10, na anaweka rekodi ya hata kabila alizotembea nazo. Akabakia mi bana bado muhindi tu, yani ashamaliza kabila zote, anakuambia bado muhindi tu. Ndugu zangu katika imani, itakapokuwa imefikia hali hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wayakhlud fihi muhanan, na watabakishwa na kudumu ndani ya Jahannam kipindi kirefu mno, haqiran dhalilan, kisha hali ya kuwa wamedharauliwa wanyonge kabisa, illa man taba, isipokuwa yule atakayerejea nyuma na kutubia, baada alilmi, baada ya ufahamu na kuzinduka juu ya maovu haya, akaamua Muislamu kurejea nyuma. Na ama kwa huyu aliyekuwa mshirikina akaamua kuachana na shirki hizo na kuleta tauba kwa Allah, akarejea nyuma baada ya ufahamu. Wa amana, na akatengeneza imani yake ikarudi pahali kwenye viwango stahiki, imani ikakuwa barabara. Sio kwamba amerejea nyuma kwa muda tu, yakimgusa tena anakumbuka jadi yake, anakumbuka nyuma yake kwamba wakati wangu ulikuwa sichezewi, ilikuwa navuka mpaka tu. Alipoona kwamba amefanya tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min sunanihi lam yadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Mwenyezi Mungu katika mwenendo wake hawaachi waumini kwenye hali walizokuwa nazo, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka ifikie siku Allah alete upambanuzi wa mu'min wa kweli na mu'min feki. Allah analeta tena mitihani. Ulisema umetubia, hautaki tena masala ya Karimanzira, hutaki tena masala ya ninasema, unaletewa jambo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utabaki kwenye imani ama utarudi kwenye mweusi? Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Mwenyezi Mungu alete majaribu ambayo itakuwa ni kipambanuzi cha imani barabara na imani ya kubuniwa. Lazima ndio pale, illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia akaacha uovu aliokuwa nao, wa amana, na akasilihisha imani yake vizuri. Hapa ni kwa washirikina na kwa wazinifu nao. Naam, nishaacha basi, sitaki tena mie. Mwenyezi Mungu anakuletea yule Mwarabu ambaye alikuwa bado sasa. Yule ambaye alikuwa bado kwenye rekodi yako ndiye anakuja kwenye barabara. Mtihani kweli kweli, kama Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Mtihani huu wa zinaa, Mtume anasema akhawafu ma akhafu alaikum ma taraktu ba'di fitnatun adar. Mtume anasema sijaacha baada yangu huko nyuma fitna, mtihani wenye madhara zaidi kwa wanaume. Mtihani huo sio shirki, ni watoto wa kike, zinaa. Huu ni mtihani mgumu. Ikiwa leo mtu anakwenda kutafuta majambo afanyiwe ili apendwe na wanawake, hiyo ni hatari. Wallahi, ikiwa wanawake hawakupendi, muombe Allah ibakie hivyo hivyo.
Ikiwa hawakupendi hawa, muombe Allah isalie hivyo hivyo. Illa man taba wa amana wa amila saliha, isipokuwa yule atakayetubia na akawa na imani, imani yake kastakir kisawasawa, wa amila saliha, na akafatiliza matendo mema ya kisawasawa, matendo mema akayaimarisha kisawasawa vizuri, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim, Allah anasema hao watakaokuwa na imani baada ya tauba na wakatekeleza matendo mema kisawasawa, Mwenyezi Mungu anabadilisha maovu yao hasanatin, yawe ni mema. Yale yaliyotangulia yote Mwenyezi Mungu anayafanyia taghyir, sio yanafutwa tu, yanabadilishwa pia yanakuwa mazuri, unapata ajira. Walakin baada tauba wal imanu sadiq wa amalu salih, baada ya tauba ya kisawasawa na imani iliyoshika kwenye moyo kisawasawa na matendo yaliyokuwa mema, ndipo inakuja kuwa msasa wa yaliyotangulia. Tumenasema man ahsana fima baqiya, yule atakayefanya vizuri kwenye ule umri uliobakia kwenye maisha yake, ghufira ma madha, anasamehewa yaliyotangulia. Waman asaa fima baqiya, na yule atakayefanya uovu kwenye kipindi ambacho kimesalia kwenye maisha yake, ukhidha bima madha wa ma baqiya, hapo anashikwa tai kabisa kabisa kwa yale yaliyotangulia na yaliyoko mbele yake, yote yanahesabiwa. Ikiwa tutaamua mabadiliko na kuwaozesha binti zetu kwa wakati bila kuwazembeza zembeza, na kuwaozesha vijana wetu kabla ya wao kuingia kwenye uovu. Yani anatakiwa mzazi ndio asimame kumuuliza kijana wake lini anaoa, na ye mzazi aende mbio kuyapanga maandalizi hayo kwa wakati wake muafaka. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anatuambia, inni, hakika yangu mimi, la aqshair, daiman nakuwa na wasiwasi, sina furaha, min shabin la zawjata lah, kwa kijana yeyote ambaye kwamba hana mke, nashaka naye. Haya ni maneno ya sahaba. Anashaka na wasiwasi kwa yeyote ambaye kwamba bado yupo yupo tu, hana haja na kuoa wala kuolewa. Na akiulizwa, bana, uchumi mgumu huu, uchumi hauwi rahisi tena. Sasa ima vijana waozeshwe na waolewe, na ima wasubirie uwepesi wa uchumi ambao hawataupata, ili kuepuka jarima hili ambalo anakwenda kulisakama mzazi aliyekuwa na binti au na kijana. Anapozini kijana wako au binti yako au zari, pia na wewe mzazi unazipata madhambi, unabeba nao watoto wako. Sasa tuwataje majina tu wale watoto wanaozaliwa na binti zetu pale nyumbani, kwamba huyu niiteni mimi. Yaani mzee amekuwa muovu mpaka mtoto anayezaliwa nje ya ndoa anataka jina lake apewe yeye. Yule mtoto wa binti yake wa nje ya ndoa, lile jina anamtaja baba yake au anamtaja mjomba wake. Na hiyo ndio hali halisi ya jamii yetu.
Mpaka kufikia pahali swala hili la zinaa limekuwa kawaida, na ikafikia pahali wazinifu kuhurumiana zaidi ya walio ndani ya ndoa. Yaani walioana wamechukia maisha hayo kuliko ni wale wanaozini. Wanahurumiana kweli kweli, wanasapotiana kweli kweli. Lianna dhalika fihi tazyinu shaitan, ndani yake kuna mapambo ya shetani. Alipoahidi habari hii Iblis kumwambia Allah, wala uzayyinanna lahum fil ard, ya Allah, nitawatengenezea kwenye ardhi kwao iwe nzuri. Kwa hiyo ikija masala ya riba, riba ni nzuri zaidi ya biashara halali. Ikija kwenye masala ya uzinifu, uzinifu ni mzuri kuliko ni kuoa. Inatengenezwa. Wala ughwiyannahum ajma'in, kisha nami nitahakikisha na wapotosha wote. Haya ni maneno ya sheitani akanukuliwa na Allah kwenye Qur'an. Ataibun min adhanb kaman la dhanba lahu. Hamdan yuwafi na'imahu wa yukafi'u mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama katika ahadith za Mtume alayhi salatu wassalam na aya za Qur'ani katika sala hili ni nyingi mno, hatuwezi kuzizungumzia zote kwenye hutuba moja au mbili, hatuwezi kumalizia jarima hilo. La kuzingatiwa, ifahamike kwamba hili jambo ni hatari katika maisha ya dunia na akhera, ni hatari. Inatakiwa tuwe na mabadiliko sahihi sote, kwa kila ambaye kwamba amejaliwa kumpata kijana au binti anaye mmoja au wawili, akamlea vizuri mpaka akamwozesha, hiyo amejiandalia yeye mwenyewe pazia ya kuingia motoni. Yaani amejiwekea pazia baina yake na jahannam. Kwa kila mzazi ambaye kwamba kamlea binti yake au binti zake vizuri, akawafundisha na dini yao na akawaozesha pasi na zinaa, huyu amejiwekea pazia ya yeye kutoingia motoni. Tumekanukuu hayo. Jiulize Muislamu, binti yako ni pazia ya wewe usiingie motoni? Au binti yako au wangu au dada yangu ni kamba ya kutuvuta jahannam? Kila mwenye binti ana neema kubwa sana. Kila mwenye binti anayo neema kubwa sana, kwa sababu ameikamata sababu ya yeye kuipata pepo ya Allah. Lakini sisi tujiulize, binti zetu ni sababu ya sisi kwenda peponi? Je, ni pazia ya kustiri wazazi wao wasiingie motoni? Au wanameza P2 kila wiki? Wale manesi na madaktari wao wanaofahamu P2 zinamezwa kwa mwaka mara moja. Kwa mwaka mara ngapi? Mara moja. Yaani kama hakuna budi mwanamke ameze hiyo ili atake ujauzito baada ya kwenda na mume wake, basi ni kwa mwaka mara hii moja. Sasa dada zetu na binti zetu wanazimeza kila wiki, akija akaolewa kizazi kimekwisha kufilia mbali, hazai, asomewe mpaka achoke, akaaguliwe mpaka achoke, kizazi kishakwisha na P2. Ona, fungwa kizazi, hujafungwa, ulimeza mbegu ngapi wewe za kuwa watoto? Ulimeza tablet ngapi za P2 katika maisha yako? Nyingi.
Yeye ana presha, ana ulcers, anapumwa na kila kitu, kwa sababu ya chemical nyingi ambazo kwamba ziko ndani ya mwili wake. Ndugu zangu, turudini kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir jami'a al-muslimin. Allahumma ighfir jami'a al-muslimin. Allahumma ighfir jami'a al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwana al-muslimina fi Falastin. Allahumma ansurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma ansurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma ansurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma taqabbal shuhada'ahum. Allahumma taqabbal shuhada'ahum wa'afi mardahum wa jarihahum. Wa'afi mardahum wa jarihahum. Wa'afi mardahum wa jarihahum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.